Bana, ushasikia ile haishi mpaka ishe. Kila wakati tunakusogezea update mbalimbali na tutaendelea kukusogezea mpaka pale ambako tutajua nini ambacho kinaendelea na tamati ya hili jambo ni vipi. Bana, mambo vipi? Bila shaka hujambo, lakini kwa upande wangu mimi niko swadakta kabisa. Langu jina ni Official Rose D na hii ni channel yetu ya Bio Media, channel pekee ama sehemu pekee ambayo utajipatia habari za udaku, habari za michezo, burudani, habari za kijamii na habari za kisiasa. So karibu sana kwa ajili ya kuangazia leo tuko na story gani? Bana, leo tuko na story ambayo inabamba ile kinoma, na cha kufanya ni kuendelea kutusikiliza na kutazama mpaka tamati. Kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz ameweza kumjibu Mange, ameweka wazi ukaribu wake na mwanadada Zuchu mara tu baada ya kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Tuko na mama Dangote leo ambako tetesi za chini kwa chini siku zote zimekuwa ni yeye kutokupatana na mwanadada Zuchu, kwamba hamtaki awe na mahusiano na mtoto wa kwake. Sasa mambo yamekaaje kwa upendo huu wa ghafla, ukaribu wa ghafla wa mama Dangote na mwanadada Zuchu mara tu baada ya ndoa ambayo ilifungwa kimya kimya? Karibu nikusogeze kile ambacho kimejiri. Sasa ni katika kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwa sasa mitandaoni juu ya ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu, ambayo kiukweli ndoa yao imeweza kugusa hisia mseto za mashabiki wengi sana. Wapo ambao waliamini kuwa Diamond na Zuchu kweli wameoana, lakini pia wako ambao mpaka leo bado hawaamini kama ni kweli Diamond kamuoa Zuchu. Hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na ndoa yao namna ambavyo ilifungwa. Kwa wasioamini kwamba Diamond na Zuchu wameweza kufunga ndoa, Zuchu na yeye mwenyewe Diamond amekuwa akiwaaminisha pia kwa mambo mbalimbali, kwanza kwa kupost mitandaoni kuitena mume na mke, lakini pia Zuchu amebadilisha mpaka bio yake Instagram, unaambiwa na kuandika Mrs Nasibu. Lakini pia juzi kati hapa tuliona Zuchu bana alitangaza kuwa suni kutafanyika bonge za sherehe ya harusi yao ambayo inakuja mara tu baada ya Diamond Platnumz kurejea nchini Tanzania, maana mpaka sasa Diamond pamoja na familia yake wapo kule jijini London. Na yote haya ni kuaminisha mashabiki zao kuwa wawili hao wameweza kufunga ndoa. Sasa kinachofanya mashabiki wasiamini kuwa Diamond kamuoa Zuchu ni kutokana na mambo ambayo yanaonekana mitandaoni. Kwanza kabisa ni mwanadada Mange Kimambi kutokea ama kutoa taarifa kuenea na kuieneza mitandaoni kwamba Diamond kamuoa Zuchu. Amekuwa pia akiwasanua mashabiki kuwa ni uongo, kwa maana ya kwamba mama yake Diamond hamtaki Zuchu, na aliwaambia ama alimwambia mwanae Diamond kwamba sijui ampe talaka bidada Zuchu, na kashampa tayari talaka zake zote tatu. Kwa hiyo wawili hawa sio mke na mume. Lakini pia bidada Mange aliweza kusema kuwa wakitaka mashabiki waamini kuwa Diamond na Zuchu sio mume na mke, ni mambo ambayo yanaendelea mitandaoni. Hivi karibuni Diamond aliweza kuondoka nchini Tanzania kwenda kule jijini London kwa ajili ya kupiga show kali kule, unaambiwa, na aliweza kumwacha Zuchu hapa Bongo, akaenda na mama yake na dada yake pamoja na wajomba zake ambao ni watoto wa Esma Platnumz. Ila Zuchu aliweza kuachwa hapa nyumbani Tanzania. Sasa unawezaje kumwacha mkeo nyumbani? Limekuwa ni swali la kujiuliza sana kwa baadhi ya mashabiki, lakini pia hata aina ya ndoa yao, hakuna ndoa ambayo inaweza kufungwa bila wazazi. Kwenye ndoa ya Zuchu bwana na Diamond Platnumz, nikukumbusha ama nikusanue tu mtazamaji kwamba hakukuwa na mama yake Diamond wala mama yake Zuchu. Sasa inawezekana vipi hiyo mambo kadhaa pia walivyoulizwa, Mange aliweza kusema pia Diamond pamoja na Zuchu wanacheza tu mchezo ama wanachezea mashabiki wao mchezo kuhusiana na ndoa yao ambayo wameifunga, ambayo imekuwa ni gumzo kunako mitandaoni mpaka hivi sasa. Watu wamekuwa hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Lakini licha ya kuwa familia haimtaki Zuchu, mama Diamond alikuwa nyuma kwenye ndoa ya mwanae Diamond Platnumz na kuthibitisha kuwa kwa kusema kuwa Diamond kamuoa Zuchu. Hata mama Zuchu pia naye aliweza kuthibitisha kuwa Zuchu kaolewa na Diamond Platnumz. Sasa licha ya kuwa kwenye ama kuwepo kwenye ndoa hiyo ya watoto wao ni ajabu sana. Yaani kwamba wazazi hao kuwepo, lakini walikuwa wanathibitisha kabisa kabisa. Sasa mara tu baada ya Mange kuzungumza yote hayo, siku ya jana bana, kumekuwa ama huko mitandaoni kumekuwa na video ambayo inasambaa ikimuonyesha mama yake Diamond Platnumz akiwa na wajukuu zake. Kwenye hiyo video inaonekana mama Diamond kama anaongea na sehemu fulani hivi na bidada Zuchu. Sasa tukio hili ni kama linathibitisha kuwa Zuchu hana tatizo na mamake Diamond na mama Dangote, yani maarufu kama hivyo. Amefanya hivi kama kutuma salamu hivi kwa Mange na wale wote ambao inaonekana kuwa wanamwambia Zuchu hana Hapendwi na mama yake Diamond Platnumz. Kumbe Zuchu hana shida yoyote ile na mama mkwe wake ambaye ni mama yake Diamond Platnumz. So inaonekana wametengeneza hilo ili ionekane kwamba mama Diamond pamoja na Zuchu hawana tatizo lolote, mara tu baada ya kuonekana mama yule akiwa kama anaongea na sehemu fulani hivi, alafu anaongea na bidada Zuchu. Kwa yote hayo ni kwa ajili ya kuonyesha tu wale wote ambao wanasema Zuchu hapendwi na mama Dangote, kuwaaminisha. Sasa nini maoni yako mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media kuhusiana na hili pia? Unaamini kwamba ni kweli mama Dangote hana shida na Zuchu, ni watu tu wanataka kumharibia Zuchu, ikiwepo dada wa taifa Mange Kimambi, ama nini ambacho unakiamini mpaka sasa hivi? Drop comment yako chini hapo iwapo umeweza kuenjoy taarifa hii. Endelea kusalia nasi kwa kupata update mbalimbali.